Shida. Na mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu ana shida. Na mtu ambaye ameuchukua wokovu kama kitu cha kawaida ana shida. Maana ana shida, anahofishwa na hofu. Tumepata hapa maelezo ya huyu mama aliyekwenda imba hapa. Sawa sawa. Simulisikia? Sisi kula hatukusikia vizuri. Lakini nilisikia alipigiwa simu asubuhi, sijui asubuhi, sijui usiku. Akapigiwa simu. Anatishiwa usalama wa maisha yake. Maana yake kwamba amani iliyokuwemo ndani yeyuke ili afe upesi. Alipomaliza kumpigia simu, nafikiri ni mwimbaji mwenzie, akasikia sauti tena nyingine ya mtu mwingine aliyekuwa amekodiwa amhofishe zaidi huyu mama, mganga wa kienyeji wa yule mpiga simu. Yeye amesimama kwenye dawa za kumuua. Bwana asifiwe. Anasema aliondoka kama alivyokuwa amevaa nguo zake, akamfuata huyo mpiga simu, alimwambia hivi, Mungu ninayemwamini ana nguvu, ana uwezo, wala hatishwi, hatishiwi nyau. Yeye amesimama kwa kujitegemea, yuko kamili. Huyo ndiye nitakayemtumikia. Hakuna mdomo unaofanana makoleo, hakuna jicho linalofanana na moto, wala haliokopewi mahali popote. Mimi nitafanya kazi ya Mungu, hata kufa sifi. Akasimama kwenye nafasi yake. Haleluya! Mapigo yote yalifeli. Akaamua kuangusha gari afe aliyekuwa anatafuta. Tumesikia ushuhuda, alisimama kama alivyokuwa anaimba hapa. Huyo ndiye Mungu anayetoa amani. Bwana asifiwe. Na amani inapokuwa imejaa, hutakiwi kutamba, hutakiwi kuwatishia wenzako kwamba una amani nyingi sana. Utatenguliwa, na kutenguliwa ni rahisi tu, si unachokozwa tu. Ukisha kasirika, amani haimo, unaingia kwenye vitu vingine. Amani. Watu wengi hatuna amani, hatuna amani, hatuna amani. Kwa nini hatuna amani? Kwa sababu tumefika mahali tukapunguza kasi ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunapopunguza kasi ya kumwabudu Mungu, ile imani iliyokuwa imezunguka kukuzunguka kukuzunguka inapungua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, fence uliyojizungushia inaanza kubomoka. Na kwa sababu inabomoka, watu watapata mwanya wapitie kwenye tundu hilo lililosababishwa na kubomoka. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Hebu soma neno hili. Soma neno hili. Zaburi. Andika Zaburi 119 mstari wa 165. Uone kwamba kumbe tunatakiwa kuwa karibu na Mungu. Zaburi 119 mstari wa 165. Festo, mbona unisomei leo? Una tatizo gani?
Nasoma katika jina la Yesu.
Mbona unisomei na kuuliza? Sasa usome, kuna maiki? Kuna maiki leo mwanangu? Tunajifunza habari ya amani. Tunajifunza habari ya amani. Na amani ndio msingi wa vitu vyote. Tunapohofu tunakosa kule tunakotaka kwenda.
Neno la Mungu linasema Zaburi 119 mstari wa 165.
Inasemaje? Isikilize ya kwamba tunapoendelea na Yesu kumwabudu katika maisha yetu ni sawa kama mtu yule aliyejizungushia uzio ili vitu vingine visiingie kwa urahisi kwake. Sasa ngome inapoanza kubomoka, Soma.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Wana amani nyingi wale watakaompenda sheria ya Mungu, wale watakaokuwa na bidii kuendelea kufanya ibada ndani yao. Amani ya Mungu inaongezeka kufurika, maana Mungu anaangalia, je, huyu mtu ana bidii? Huyu mtu anamaanisha kila anachokifanya? Kwa hiyo inakuja sasa, wana amani nyingi wale wote wanaoifurahia sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ni neno la Mungu. Sheria ya Mungu ni yale matakwa ya Mungu, uwepo wa Mungu. Rudia,
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
maliza.
Amen.
Hakuna lolote litakalokuogosha, hakuna lolote litakalokusababisha ulete matatizo katika wokovu wako. Hakuna kitu